Unaambiwa kwamba viungo wanne wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sport Club leo Jumatano Mei 11 basi watakosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar ambao utaweza kunguruma katika uwanja wa Benjamin Mkapa mishale ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo ni wa mzunguko wa pili baada ya ule mzunguko wa kwanza Kagera Sugar watungua Simba Sport Club bao 1-0 uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera. Kocha mkuu wa Simba Sport Club Pablo Franco Martin amethibitisha kuwakosa wachezaji Mkude Jonas, Morrison Bernard, lakini pia Sadio Kanouté na Tadeo Lwanga, lakini pia kuna Clatous Chota Chama, ambapo wachezaji hawa bado hawako fiti kufuatia majeraha yanayowakabili, hivyo tutawakosa katika mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Lakini kuwakosa hawa haina maana kwamba hawatakuwepo wengine. Wapo wachezaji ambao tumewaandaa kwa ajili ya mchezo wetu huo muhimu. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuweza kushuhudia mchezo wetu huu ambao utakuwa na ushindani mkubwa, amesema kocha Pablo. Simba Sport Club inashuka dimbani leo ikiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kwa kuweza kufikisha alama 46, huku Kagera Sugar iliyopoteza mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold kwa kufungwa bao 1-0 ipo nafasi ya saba kwa kufikisha alama 29. Kwa hivyo hizo ndizo mashine ambazo basi Simba Sport Club wanaenda kuzikosa siku hii hapa ya leo wanapoenda kukipiga Simba pamoja na Kagera Sugar. Lakini sasa kwa stori ambazo tumezipata za chini chini, ndani zaidi za kiundani zinasema kwamba tayari kuna figisu zinaanza kutokea ndani ya klabu ya Msimbazi ambapo kuna wachezaji ambao unaambiwa kwamba wameanza kutaka kuachwa na wanatajwa kuachwa, akiwemo Jonas Gerard Mkude, lakini pia akiwepo Clatous Chota Chama, alkadhalika tunasikia Pascal Sejiwawa. Basi ni wachezaji ambao wanaenda kuachwa, hivyo basi haya yote yanatokea, lakini pia Bernard Morrison anatakiwa ajitazame kwa upande mwingine. Unaambiwa kwamba haya yote yanatokea kutokana na kuweza kuaminika kwamba hawatakuwepo katika msimu unaokuja, hivyo basi majeraha yatakuwepo ni mengi sana. Kama ambavyo tunajua mchezaji akiwa anakaribia kuondoka katika klabu fulani, visa vinakuwa ni vingi, na tu kama ambapo hajatangaza kununua ama kununuliwa basi anakuwa na visa fulani. Ndivyo ambavyo tunashuhudia kwa wachezaji hao ambao tunaambiwa wanaweza ama inaweza kutangazwa muda wote kwamba hatutakuwa nao ndani ya klabu Msimbazi katika msimu ambao unakuja wa 2022 2023. Ya kwako ni yapi? Ya kwangu mimi ni hayo. Niachia kwako hapo chini kwenye comment section uniambie kipi kimekugusa, nini unashauri uongozi wa Simba, nini unashauri kamati ya usajili ndani ya Msimbazi Sport Club kwa msimu unaokuja.